Huyu anamuona Michael Jackson ni the best kwa sababu gani? Kazaliwa baba yake ni shabiki wa Michael Jackson, wana mpaka CD kanda.
Hapana. Sikiliza, ngoja nikwambie.
Lazima uwe shabiki wa Michael Jackson.
Wasanii wako na no.
Umekuwa influenced. Tukitaka tumcompare Michael kwenye mziki, mkiona anashindwa mnataka muongelee legacy.
No.
Tukisema basi tuongelee legacy, mkiona anashindwa mnaongelea performance.
Hapana, hata mziki pia ni legacy kwa sababu umeona hata ngoja.
Kuna fact hazipingiki. Mfano ngoja nikupe nitoe fact rahisi ambayo nafikiri utanielewa vizuri kwamba kwa sasa hivi Tanzania kuna mjadala unaendelea kwamba msanii gani wa hip hop ni mkali. Umenipata? Watu wengi ambao wanajiona wanajua hip hop wanakwepa kumtaja Young Lunya kama msanii bora mkali wa hip hop.
Sikiliza.
Lakini fact is zote zinamfavor Young Lunya.
What?
Ana tuzo hizo za rap, anazo, ana endorsement kali kuliko wengine, anaimba na ma legend.
Kuna kuonekana, kuna kuonekana. Credo. Kuna kibali mbele za macho ya watu.
Angekuwa sio mkali mngempiga chini. Eh bwana, yule bibi shabiki wa Michael.
Do I look cute? I have to look cute.
Yeah, you look good.
Promise me.
Unaonekana vizuri. Eti anaonekana mcute au haonekani mcute? Eh. Shabiki wa Michael, mtoto mdogo Gen Z.
So shabiki. Achana na mimi.
Sema hatupotezi muda, wakati anaendelea kuseti, endelea kukubamiza. Kwa miaka mingapi? Kwa sababu shabiki wa mwisho leo mmoja wa Michael Jackson, alichonishangaza ni kwamba yeye ameanza kumshabikia Michael Jackson 2025.
It happens, it happens.
Imagine.
Kuna mtu anamsikia Kendrick.
Imagine. Alafu anasema ni greatest of all time.
Bro, it's what you listen what matters. Listen.
Ah, so kumbe unanipa personal opinion.
Yeah.
Oh.
Wewe umesema huyo aliyokuambia kwamba amemsikiza 2025 anasema he's the greatest, right?
No, asa no, mimi namaanisha kwamba yeah.
Si ushabiki wake ameanza naye 2025. You know what? Sijui naona kila mtu kama na perspective yake. Kwa mimi naonaga ni ujumbe. Mimi kwangu mtu nitamwona mwamba kutokana na ujumbe. Michael wasn't doing something for entertainment. He was educating.
Sikiza, no. Okay. Wewe umeanza kusikiliza muziki lini?
Nimeweza kusikiliza mziki au kumsikiliza Michael?
Kusikiliza muziki tu.
I think since childhood.
Yeah, just since childhood.
Nimekuwa siwezi kusema exactly when, lakini nimekuwa around music.
Taja mwaka, taja mwaka. Mimi nataka tu mwaka. Yeah. At least kuanzia mwaka gani?
Because my uncle is an artist.
At least kuanzia mwaka gani?
Nimekuwa around music. Let me just say tangia nazaliwa.
Okay, tangia 2000 na ngapi utabuni mwenyewe.
Tulia.
Okay, so tangia uzaliwa umesikiliza muziki.
Yeah.
Michael Jackson umeweza kumsikiliza lini? Si cap.
Since I was 2, my dad was the biggest fan of Michael. Mpaka kesho tuna CD za Michael. Kuna kipindi, bro, like for real, kuna kipindi walikuwa wanatoa ile macassette sijui madude fulani. Those real CD, alafu kuna original, kuna fake.
Yeah.
Yeah, na zile original. Alikuwa anasema kabisa, yo bro.
Ni shabiki wa Michael Jackson. Sasa hii ndio point ambayo mimi nilikuwa naizungumza siku zote kwamba point yangu ni hivi, ili uweze kuelewa, maybe kama ulikuwa uelewi argument yangu kwamba sisi tumekuwa kwenye mazingira ambayo kuna hao millennials ambao tayari wenyewe wana vitu vyao wanaamini ndio great. Kwa mfano nitakupa mfano mrahisi. Kipindi tunakuwa tulikuwa tunaambiwa bwana Pele ni mkali sana.
Who's Pele?
Naongelea sasa kwa upande wa mpira huko, Pele mcheza mpira au Maradona, ambaye hamna kama Maradona yani. Ila sasa hivi tunaona kuna kina Messi, kina Ronaldo na ni wakali. Na kina Messi na Ronaldo wenyewe wanazeeka, sasa hivi tunaona kuna Mbappe, kuna Lamine Yamal. Ila watu wa muziki wenyewe wamekazaniaga kwamba vile vitu ambavyo walikuwa wanaviona ni vikali, wanataka vile vikali milele, kwamba Tupac ni mkali, it's over. Kwamba Michael ni mkali, ndio tunajua Michael ni mkali. Na leo nimepost kwenye Stars Fire. Leo kwa mara ya kwanza mtu wa kwanza mwanaume amevunja rekodi ya Michael Jackson.
Nani?
Drake. Leo ndo kavunja official.
Unajua kwa nini? Let me tell you.
Alikuwa hajaivunja ila leo kaivunja official.
And let me tell you why.
Amekuwa msanii mwenye number one, mwenye track number one kwenye Billboard Hot 100 nyingi kuliko msanii yoyote mwanaume duniani.
You know what? Unajua what happened? Drake kaenda na trend ya kumtumia Michael Jackson kufika alipofika.
No.
Bro, he bought his pants, he bought his gloves.
Sikiza. Yeah.
Alafu bado ameleta propaganda that who's gonna.
Hiyo sikiza. Huo ndo usanii sasa, huo ndo usanii, huo ndo usanii.
Sasa ndo hivyo, asingefanya hivyo, asingefikia Michael wala asingempita Michael.
Ndo hivyo nini? No. Sikiza, ehe.
Lakini look the way people, look at the way people, atubishani, look at the way people.
Mimi sikiza, sitaki tubishane, eh, ndio. Nataka nikupe fact, nataka nikupe fact ya hicho unachokizungumzia.
Ngoja nikwambie sana nachokwambia, afu utaniambia. Look at the way people are, yani wanavyo judge his album, like what the hell is that?
Okay, sawa.
So, hell, I was
Drake alishaizungumza hiyo kwamba wa squeeze nowadays kutokana na hii music. Mfano mzuri, unamwona dada pale? Kipindi Mombasa inatoka, nilimtumia, ngoja na simu, simu yangu ndio hii hapa. Nilimtumia maoni ya mshikaji wangu mmoja, anasemaje? Mombasa. Alisemaje?
Ni flop, yani ngoma fulani.
Ni project iliyofeli kutokana na kwamba tu eti amesikiliza ile siku ya kwanza. So Drake mwenyewe alisema watu tu, album tu kitoka, mashabiki wanakimbilia mtandaoni kwamba trash, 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 ila baada ya miaka 2, baada ya miaka 3 wanashangaa, mbona so trash kama album za. Na Drake ana experience hiyo kwenye albamu yake ya Views, albamu yake ya If You Are Listen This, sijui muda Ushapita, vitu kama hivyo. So nilikuwa turudi pale kwenye ile point ulikuwa unazungumza kwamba unadhani kwamba Drake yeye kujicompare na Michael Jackson kununua gloves zake ndio imefanya amevunja rekodi. Nataka nikupe mfano kwamba kuna rekodi watu tu hataki kuadmit kwa sababu labda Michael kafa nini. Eminem, nadhani unamfahamu Eminem.
I hate that nigga. Don't even ask me about him.
He is not even a nigger.
I don't care. He's still a man, bro.
Okay, sasa yule jamaa unaona unavyomchukia hivyo, black community wanamhate jamaa kwa sababu ni rapper ambaye amefanya vizuri kuliko marapa weusi.
Being black doesn't matter.
Yule pale ana rekodi.
He also dissed Michael. I think you should be knowing that.
Eh? Yes, ndio Michael akanunua katalogi zake. Sasa tuje kwenye point kwamba yule jamaa pale mwaka 2001 ameandika rekodi ambayo haijavunjwa mpaka leo na hakuna dalili kwamba kuna rapa anaweza kuivunja 2001 na 2003, albamu zake za Marshall Mathers. So mimi napenda kumtumia kama perfect example na still yupo hai mpaka leo. Michael Jackson ambaye rekodi yake imeandika akiwa ana miaka yake mengi, mtu amekufa na miaka 50, hajafuata mtoto yule, kafa mtu mzima. Leo Drake amevunja rekodi yake hiyo akiwa na miaka 30 na kadhaa, hajafika hata miaka 40. Kwa nini tumuite Michael Jackson greatest of all time wakati kuna watu wanafanya vitu vikubwa kumzidi yeye? Hiyo ndo pointi yangu ya msingi. Yaani ndo mahali ambapo mimi sipaelewi. Yaani kwa nini tuseme kwamba huyu ni great labda ana dance, kuna watu wana dance kumzidi yeye tunawaona.
Tuna
Huyu ni mkali kwa sababu anaimba, kuna watu wanaimba kumzidi yeye tunawaona. Huyu ni mkali kwenye nini?
labda
Yaani ni bora kwa muda wote kwenye nini?
Au dancers ukiwafuata ukiwauliza inspiration zao zinatoka.
Yeah, I wanted to tell him that.
Yes.
Like, listen, subiri, subiri.
Na hilo mimi nimejipanga kwa maswali yote ndio, ehe.
Umeshauliza swali. Ushauliza swali na kujibu.
Changianeni. Yaani nimejipanga kwa maswali yote ndio.
Naweza kumtetea Michael kwenye hapa.
Mtetee.
His songs, nyimbo zake zinabeba ujumbe mzito.
Ndio, niambie msanii gani ambao nyimbo zake hazibebi ujumbe.
Alafu
Yaani tuone kwamba huyo Michael Jackson ndo anabeba ujumbe kwenye nyimbo.
yani sijui nikwambie, it's no.
Wasanii almost wote wanabeba ujumbe kwenye.
Sawa, wanaleta ujumbe lakini they don't do it. Let me tell you a good example.
Sawa. Ndio.
Michael ana nyimbo yake moja inaitwa Man in the Mirror. Have you ever listened to that song?
Okay. No.
Then you won't understand me. There is a part there is a I know you love him.
No, nimesikiza lakini nyimbo za Michael ambazo mimi sio kwamba simpendi Michael Jackson. Hapo ndo point ambapo watu mna nani, ndio.
I know you're ile nyimbo ukisikiza vizuri, maybe you might understand me. Achana na Man in the Mirror. Ana nyimbo yake moja inaitwa All I Wanna Say That They Don't Really Care About Us.
Yeah, ile pale ile nilisikiza kwa makini sana.
Achana na They Don't Care About Us. Ana nyimbo yake moja inaitwa Earth Song.
Yes.
Earth Song wakati anaitoa, it wasn't understood by that time. Ile nyimbo imeanza kueleweka, ilikuwa ni mwaka California iliwaka moto mwaka gani?
Pause. Mijuzi ni mwaka jana nimerudia mara kibao.
Was it 2025 sijui? Ndo watu wakawa like, lakini kuna mtu yeah, Michael, yani shida inakuja hapa.
Da Los Angeles.
Sawa, unatupa ujumbe. Ujumbe wako unatusaidia nini? Au ujumbe wako unaamsha kitu gani? He was creating awareness.
Kwa hiyo unaamini kwamba katika wasanii ambao wanaimba nyimbo za ujumbe Michael Jackson ni namba moja?
He is always number one to me.
Michael Jackson ukimkompea tu na Disaster Vina, Disaster anamkalisha kwa ujumbe.
His performance. No. Mtu ambaye anatoa
Michael Jackson is global. Sasa
listen, angalia, Credo, Credo, Credo.
Ah, tunaongelea ujumbe, ukiongelea ujumbe.
sasa tunafanya global things.
Michael, Michael, umesikia?
Ah, okay, sawa sawa. Kwamba Drake ana ujumbe.
Michael Jackson.
Michael Jackson.
Michael was accused of pedophile.
Yes, mara kibao. Na kama angekuwepo, mimi nilikuwa naambia wana, kama angekuwepo Michael Jackson leo, maybe tulikuwa tunamuongelea yupo jela.
He was accused. Yule dogo, sikiliza, no, kwa sababu FBI sijui polisi, they did investigations and they failed. Yani he was innocent.
So Feli kibunda, kibunda, kibunda.
No, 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 no. Michael hajaitwa kibunda.
Was it published kwamba
Michael, wewe, no, no.
Michael ana video kwanza, ana video kamshika mtoto juu ya gorofa, yani kamshika vibaya.
Video gani? Mtoto wake, that was Paris.
Like, yeah, kamshika vibaya lakini
Kama sio Paris, that was Prince. Alikuwa anacheza naye, like alikuwa na like yeah, like yani mtoto si ndio hapa anafanya le.
dirishani. Tuachane na hiyo. Alikuwa ana hang na watoto wadogo chumbani kwake wengi.
No, Michael never had a childhood. That is happening to me right now.
Alafu sikiza, hizi
Ngoja nikwambie.
documentary zote za Michael Jackson zinazo
Let me tell you one thing.
Sasa hivi kwani Chino hajiengage na watoto au akina au madogo ambao
Achana na Chino, umeona umeona
Huyu dada alisema hataki kuwepo kwenye mjadala.
ah no,
Let me tell you something. Let me tell you something.
Pointi ni Michael Jackson wapo watu zaidi ya 10.
Huyu ashaye kuniambia hivi, ngoja subiri.
Wapo watu zaidi ya 10 ambao wamemshtaki.
Juzi kati wapo watu zaidi. He was accused of pedophile.
Yeah. Ndio.
Ukisikiza nyimbo zake vizuri, he is talking that wanawachukua watoto wenu, wanawateka, mnaumiza watoto wadogo. That means he was creating awareness. Watu, kuna kipindi sijui Marekani, posters za missing kids zilikuwa kibao. Michael was giving info watoto wanapoenda, lakini we weren't aware. Alikuwa anatoa ujumbe kwenye kipindi ambacho sio sahihi. Hiki ndio kipindi sahihi ambacho first Michael, ukiachana na hiyo nini ulisema sijui ile movie yake it's a project.
Okay.
I can't deny, maybe yes, lakini sisi we assume it's for entertainment.
Whatever. Mimi namkubali na hata mwaka jana nimefanya story kwamba ameingiza pesa nyingi, ameingiza almost zaidi ya bilioni kadhaa za Kitanzania.
Lakini ukiangalia ile movie, all the part, kuna parts ambazo hawajaziweka ambazo ndio parts muhimu ambazo hata mimi mwenyewe nilitegemea nizione actually, yeah.
Nafikiri itakuwa na mwendelezo.
Kwa hiyo Epstein files zilipo leak, That was when.
No, tuachane na mambo ya mafaili na manini. Nataka kwenye mziki kwamba Michael Jackson ni mkali wa muda wote kwenye nini haswa ambacho wewe unaona Tubaki kwenye performance.
Yeah, his performance, nyimbo zake anazotoa.
Alafu mimi nataka ni ukisema hii category Michael ni mkali.
Sawa. Tuanze na Moonwalk.
No, tunaongelea single au tunaongelea performance?
Na Moonwalk is that performance yake ya stage zake. Ushakuona hapa, unaangaliaga nani zake?
Ndio.
Kuna moja alifanya Manila, he just popped out of nowhere afu akasimama tu hivi. Bro, hadi wanaume walizimia.
Naipata.
That guy is chosen.
Hiyo influence najua alikuwa nayo. Mimi nachomaanisha kwamba yeye ni bora wa muda wote kwenye nini?
Then that's what makes him bora.
Kwa sababu sikiza, ipo hivi, kwenye kufanya performance, kwenye kufanya maybe shows, kuna wasanii wengine pia washafanya hizo shows kama yeye.
Unatuachia nini baada ya kumaliza show?
Akwambie yeye performance anapimaje?
Baada ya show unatuachia nini?
Yaani ubora wa performance.
Yeah.
Point yangu ni vimoja, nataka usikize vizuri. Mfano leo Harmonize, kama tunavyojua Harmonize alifanya show ile uwanja kwenye Yanga Day. Zuchu naye alifanya Yanga Day. I mean Simba Day. The performance ukiangalia ni kama the same, kwamba kwa sababu huyu ameingia kwa mashabiki wako pale tayari watu 60,000, Zuchu naye ameingia kwenye mashabiki 60,000, Zuchu kaingia na kamba, Harmonize kaingia na kamba. So hapo unaweza ukasema fulani ni bora kuliko fulani wakati wote wamefanya vitu the same. Hiyo ndo my point.
Levels. Kuna levels pia.
So ukiangalia Michael Jackson show yake ya Super Bowl ilikuwa inaonekana ni the best of the best kwa muda mrefu.
Achana na Super Bowl.
Anakupa mfano. Hiyo mifano mingine kila mahali na point kila mahali.
Lakini unajua what made it iconic? Wakati anafanya his performance, alisimamisha performance katikati, akatangaza charity. Like, let's do upendo kwa watoto. Unajua what makes that guy iconic? Mimi bana nitabaki na point yangu.
Na mimi sibishi kama ni iconic, namaanisha kwamba ile kusema kwamba huyu ni of all time.
Yani he is great. Yani he is a great.
Of all time kivipi?
He was impactful for jamii, hasa kwa kutumia
He yeah, muziki, yani alikuwa anajitoa.
Ukisema hivyo kwamba alikuwa na impact kwenye jamii, nitakupa mfano 69
Ni mtu
muziki wake.
ana impact kwenye jamii.
69 amefanya impact gani 69?
We kasaidia watoto huko Puerto Rico, kaenda huko Mexico, kanunulia watu majumba,
Subiri nikwambie.
Sasa ile sio watu sasa
kanasomesha watu. Kwa hizo ni impact. Si ndio namaanisha 69?
Swala la yeye kutrade uhai wake na
hivi everybody is paying for
Yaani unachokifanya, unachokisema, kuna wasanii wengine pia washafanya kama hicho, ndio maana sasa najiuliza kwa nini si nakupa tu mfano anaonekana msela, anaonekana ya, afu muda ule nataka nijibu hilo swali la kusema kwamba utakuta huyo msanii unayemzungumzia labda kwenye kudansi au kwenye nini amekuwa inspired na Michael Jackson.
amani yake, that's more big. Nani kafanya? Jiulize, ngoja.
Nataka nizungumzie hiyo engo kwamba mimi kuwa inspired na Chelsea haimaanishi kwamba mimi siwezi kuwa bora kumzidi Chelsea. Umenipata hapo?
Lakini mimi ni Chelsea, that's Michael.
na inspiration
Yeah, sasa ndio hicho ninachomaanisha kwamba wewe unaweza ukawa muasisi wa Tanzania, unaweza ukawa Nyerere, unaweza ukawa Nyerere.
Ngoja nikwambie, let me tell you something.
Lakini baadaye anakuja Magufuli ambao
Lakini bado
hawezi
ni no,
Nyerere atabaki pale pale.
kufanya zaidi ya Nyerere.
You see,
haizi
So founder will always be founder.
wanasemaga they are great people, lakini Nyerere ni Nyerere tu.
nisikize basi, nisikize basi. Nisikize. Ya, hiyo ndio point inayomaanisha. Yaani hiyo point nawaunganisha na kina nyie kwamba ni kwamba eti kwamba haijalishi nini kitafanyika lakini Timberland still Timberland. Ah, tunajua kweli Timberland ni Timberland, lakini je, ni bora ya muda wote?
Yeah, actually. Bora quality.
Tukizungumzia muda wote tunamaanisha nini?
All the time.
Kwamba
Yani he is living.
Toka dunia inaumbwa.
Yani legacy, the legacy unaacha una
muda wote tunamaanisha kwamba when you talk about something else or somebody else, bado utarefer back to that person ambaye alianzisha
Timberland. Utarudi kwenye
No, si ndio namaanisha kurifaa.
thing.
ngoja tena subiri tuongelee ile point ya.
Ngoja nikupe mfano mrahisi.
Kuna siku Credo alinitafuta alivyoanzisha hizo mada zake za Michael, akaniambia, oh, sijui why are you guys compare, yani why are you guys saying that Michael is the goat while sijui nini.
Ndio. Okay.
Nikamwambia he is because kwanza he's good. Yani yuko, yani alikuwa anajua anachokifanya. He was funny, he was yani
But we have some shit.
sasa ngoja ni kwa subiri, nakushika na mikono kwa sababu usikii.
Sikiza, mbona shika mikono eti kwamba ah, sawa sawa.
Hausikii, sikia.
Mimi nakusikiliza.
Nikamwambiaje? Yani hiyo ni kitu ambacho huwezi kupinga, hata Mungu kama ni Mungu mwenyewe ndo ameshaweka kwamba Michael atasimama mpaka mwisho wa dunia na atasimama tu. That guy was great kiasi kwamba watu walimlinganisha na Yesu.
Ah, hiyo sipingi, nafikiri wanasema ni influencer kutoka akitoka Yesu inaweza akafuata yeye wanavyosema, ila kuna Mtume Muhammad mnamsahau.
Sijui unanielewa. Subiri sasa nikwambie. Subiri nikwambie, na ukifuatilia vizuri.
Unacheka?
Sikiliza sasa.
Kuna mtume pale.
Akaja Credo akaniambiaje, kwa nini iwe hivyo? Kwa kipindi kile there was no option. Ni TV ya chogo na radio tu.
Yes, that's my point.
Kwa you listen, utake usitake utasikiliza. Nikamwambiaje, sawa utasikiliza. Kwani lazima unaweza ukazima radio kaondoka?
No, we.
Achana na swala la kuzima radio.
Acha mambo yako. Unasikiza una Na saa
Ngoja, achana na swala la kuzima radio.
Hiyo hiyo ya
ngoja tumsikize.
Michael alikuwa anafanya concert.
Hamna option.
Wewe Michael alikuwa unalazimisha kwenda kwenye tamasha?
subiri kwa point.
Nisikize, ngoja no. Huja hukuelewa point yangu.
Subiri Credo, kwa point hiyo hiyo kwamba kulikuwa hakuna options, lakini sasa hivi ambapo kuna options Watu waliposikia kuna movie ya Michael Jackson, how
People are still rolling on him.
Ni movie kwa sababu tunataka of course na tunataka tujue maisha yake, kwamba tunataka tujue maisha yake.
Na wakaenda kutengeneza. No, people wanted, yeah. Kwa nini unataka kujua maisha yake?
Mfano sasa hivi kwa nini unataka kujua story za Yesu?
Wewe nchi yako mimi nimekwambia
Kwa sababu unaona huyu mtu mbona watu wanamuongelea?
maanake it was a God. Yani kuna namna he's God.
yani Credo, hii kitu huwezi
Jesus.
Sasa no.
pinga.
Yaani point yangu mimi ninachoshangaa, yani ninachoshangaa ni hichi hapa.
Yani utaenda mbele utarudi nyuma.
No, sikiza shida yangu ni yaani kwamba tukitaka tumcompare Michael kwenye mziki, mkiona anashindwa mnataka muongelee legacy.
Michael is just Michael. No.
Tukisema basi tuongelee legacy, mkiona anashindwa mnaongelea performance.
Hapana, hata mziki pia ni legacy kwa sababu umeona hata
Hiyo ya greatest of all time unahisi ni nini? Legacy.
ni kote, yani ni kote na hapo ukimshika Michael.
Si ndio? Sasa namaanisha, ninachomaanisha ni hichi kwamba sikiza, ninachokimaanisha kwamba hicho ambacho mnamsifia kama legacy, kuna watu wengine wamefanya hicho hicho, mbona nyewe mnaifanya
Kwani nani
Kipi?
mwaoni?
Kipi?
baada ya kuwa
Nani? Nani kafanya?
Si ndio? Ndo nataka nijue.
yani alifanya, subiri,
Who exposed? Nani?
Ndio maana mimi nilitaka tuende
Ngoja subiri.
alifanya, au wengine wamekuja kufanya on top of whatever that he did.
Baada ya kuona kuna mtu alishafanya uthubutu, sio unaelewa? Nani sasa hivi anaweza Michael exposed the dark
uthubutu gani kwamba nini alifanya kipya?
Sasa subiri nikwambie kitu.
side. Michael exposed the dark side.
Yeye Michael Jackson alifanya baada ya nani mwingine kufanya?
Na hiyo ndio sababu yeye kuuliwa.
Nini hiyo? Mfano ndio nataka, ndio maana muda ule ndio hata tuende moja kwa moja kwamba performance, afu nakupa performance za watu walioua.
Yeye Michael.
Ukisema muziki, Performance.
Nani? Nani kaua? Eh.
Kufanya performance sio hata mmoja, wasanii wengi.
Nani kaua? Then why are you still saying kwamba
Ana umri gani? Yaani yeye na
Yes, yani hapo hapo umeongea vitu vya msingi, mimi nataka vitu kama hivyo.
achana na umri?
Kwa hiyo nataka tuende pointi moja moja. Useme ni bora wapi afu na mimi nikupe.
Anasema kwamba kuna watu wamefanya performance kali. Kwa nini bado anataka kuwalinganisha? Ni like kuna sema basi Pablo mmoja ili bado yuko on top.
No, sasa kwa sababu pointi si mimi nataka nionyeshe kwamba sio mkali kiasi hicho, kwa sababu ndio maana na So kwanza tuje pale kwenye ile point ya kuongelea kwamba kwa nini Michael Jackson alikuwa ni viral.
Alright, bring it on, bring it on, bring it on.
Nataka nikupe mfano mrahisi.
Because he is.
Kipindi huko 2010 kuja nyuma, social media bado ilikuwa so kubwa sana, Instagram ilikuwa so kivu, Twitter bado nini. Kipindi hicho ilikuwa ni wewe kama una access ya studio, ukarekodi ngoma, ngoma yako ukaipeleka maybe kwenye hizi media clouds, ya ITV, wapi. Wewe automatically baada ya miezi mitatu, minne, tano, sita, wewe ni star kwa sababu ngoma zako zitapigwa kwenye maredio na shows utaitwa.
Talking about Tanzania.
Yes. Na nafikiri unanielewa yeye ndio. Sasa tukiongelea global kwa miaka hiyo nilokutajia 2000 na ngapi tumesema kurudi nyuma worldwide.
2010 kurudi nyuma. Ukiwa mbeo na kumbukumbu kweli.
Of course worldwide. Nakumbuka haya madude worldwide.
Okay.
Radios ndo zilikuwa king na TV ilikuwa ni MTV na BET. Kwenye MTV Michael alikuwa ni moja kati ya watu weusi wa mwanzoni kuhakikisha ngoma zake zinaplayiwa at least mara nyingi kwa wiki. Alikuwa ni Michael wa kwanza sababu alikuwa kuna The Beatles ndo alikuwa anapigwa sana mule na nini.
Kulikuwa kuna wasanii wangapi?
Ila Michael alivyoanza kuchezwa yeye, kutokana na kwamba tayari muda huo ashaondoka kwenye Jackson 5 anafanya kama solo artist, akanunua nusu ya kimiliki za Sony. Kwa hiyo alikuwa na powerful, alikuwa ni msanii lakini alikuwa ni music mogul, unaweza kusema alikuwa ni powerful.
Do you know, ulifuatilia ikaje mpaka akaja kununua hizo Sony?
Umenipata eh?
Unajua ilikuwaje hadi akaja then sasa hapo kwenye hayo mambo mengi.
Mambo alikuwa mengi, alinunua The Beatles. Sasa mi point yangu ni hivi. Yaani mi kwenye hicho kipindi anafanya mambo yote ni unyama kwa sababu ilikuwa ni kipindi chake. I mean mimi msimamo wangu ni kwamba msanii anaweza akawa the best kwa kipindi fulani cha miaka, ambacho kweli kipindi hicho Michael Jackson alikuwa ni the best duniani. Ila hiyo era ilipita, wakaja watu wengine kina Bob Marley wakashika era zao. Mfano kwa Tanzania kuna kipindi Juma Nature ulikuwa umwambie, achana kabla kipindi cha Juma Nature, ilikuwa kipindi cha Mr Nice. Mr Nice alikuwa umwambie chochote, anachukua ndege muda wote, anaenda sehemu yoyote, ila akaja akapita. Sasa uweze eti mpaka leo unang'ania, oh, Mr Nice is the best, alikuwa anafanya shows tu anarudi. Ah, hizo ni story.
Nataka tufunike kwamba
No, the point ni kwamba ni great.
his legacy is not
Ni mkali ila amnaga ukali wa muda wote. Unakuwa muda wote kivipi wakati mimi kuna watu kibao wamezaliwa hawajui?
Credo, if you're not doing something good, people will never appreciate it.
sasa hivi akiongelewa Michael Jackson, the world stands up.
Yeah?
Yaani kama ufanye kitu kizuri usitegemee kitaishi milele.
Yaani ni hivi, ni wa muda wote.
Hasa kwa nini tu focus na mazuri wakati kuna mabaya?
Ah ah, yaani
Eh?
Wa muda wote, kwa sababu akitajwa sasa hivi kwa chochote kile ambacho alishai.
unajua
Sikiza, kwani wewe sasa hivi nikimtaja juu ya Mr Nice kuna chochote tunakumbuka? Lazima ukumbuke.
mimi hata kumjua simjui binafsi.
Unamjua, unakaza tu.
Wallahi au yeah.
Ngoma gani ile Mario kaimba nyimbo ya Mr Nice tumkumbushe udada Mr Nice ni nani?
Naniliu ni Shisha ameimba Shisha ila
Shisha.
napenda Shisha.
Na ndo mnaniambia sasa hivi. Wallahi na hapa nimekaa hapa sijui kama kuna msanii anaitwa Mr.
Uko hujui? Yaani simuona sasa.
Nice.
Sasa unachonishangaza sasa ndio hichi kwamba umeona huyu ajui chochote sana Mr Nice.
Sasa Mr. Nice, who is he?
Anajua.
Kama nyimbo zake.
Anajua. Sikiza, nisikize basi. Nisikize basi. Nataka nikupe pointi basi. Mbona
Michael Jackson kuna watu ambao hawamjui.
Who I wasn't even born.
No, ipo hivi.
Bro, ana mashabiki wengine bado hata hawajaja
Anamjua Michael Jackson.
Subiri, kwenye engo ya kutokumfahamu, yaani kwamba huyo amfahamu
duniani.
Yaani nyie Nyie
Nice na Tanzania ilikuwa
Na ni nchini kwangu.
mnachofeel ni kwamba mpo kwenye argument yangu, yani mnachomaanisha ndio mimi ninachokimaanisha hicho hicho kwamba huyu anamuona Michael Jackson ni the best kwa sababu gani? Ndio maana nilimchimba ile swala la mapema, alikuwa la mtani, nilikuwa nataka ni connect hizi dot. Huyu anamkubali Michael Jackson sababu kazaliwa baba yake ni shabiki wa Michael Jackson, anamsikiliza Michael Jackson, wana mpaka CD kanda,
Hapana. Not true, not true, because I sikiliza, ngoja nikwambie.
Wewe, mimi
lazima uwe shabiki wa Michael Jackson.
Wasanii wapo, I listen mostly, mara nyingi nasikiliza.
nimezaliwa, subiri, mimi
Umekuwa influenced.
Na, no, sijakuwa influenced na mtu
nimekulia Moshi. Credo.
Wewe unasemaje?
yoyote.
Nimekulia Moshi kipindi Mr.
Ndio.
Nice yuko at the peak.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuwa nikisikia hizo mambo za Mr. Nice.
Ndio.
Lakini he is not my best of all time.
Now, he is more grown than me.
Umesha hamnaga best of all time kwa sababu hiyo ndo point.
No, akitajwa najua ndio kuna huyu mtu alifanyaga vitu vikubwa.
Unamjua kuna huyu mtu the same the ndo nakwambia sikiza. Sasa huko wewe data zako hizo zitakuwa hazisikiki.
Lakini huwezi
Alifanya, subiri, kuna kazi zake nzuri ambazo alifanyaga.
Mnamsikia huyu dada kweli?
Haisikiki.
Ongea, ongea.
Amna, yani Credo,
Kama haisikiki basi.
No, the point is mbona nyie no, nyie mimi mnanielewa sana ila mnabisha.
unajua Credo anataka kukaza kichwa sehemu moja.
The point ni hii kwamba sikiza, nisikize, nisikize.
Kukuelewa nimekuelewa.
Yaani wewe unataka sisi tuje upande wako.
Nataka mje upande wangu ila kwa nyie mkubali wenyewe kwanza.
Mi siwezi. No.
Usipokubali mimi sitaki sikulazimishi.
Yeah, lakini
Great.
Ipo hivi, ipo hivi.
don't.
Kuna watu wasanii wengi, achana na wasanii. Yaani umeona the way jinsi mnamdefend Michael, ndio the way mashabiki wa Tupac wanamdefend Tupac. Na hii yote ni kutokana tu amekufa.
Ngoja, let me tell you something.
Angekuwa yupo hai. Angekuwa yupo hai, watu hawana noma.
Listen, Netflix,
Sasa afu yule Michael alikuwa anafanya pop.
Yeah.
Tupac alikuwa anafanya hip hop, two different.
different genres.
Ah, sina maana ya Jen, namaanisha legacy zao ambazo mnazidefend kwamba kwa sababu wamekufa, kwa sababu wamekufa.
Pia wameacha legacy tofauti. Yaani kila mtu ameimpact
Ehe.
Unajua kwa nini wana, yani ona, unajua kitu kinachofanya pia.
Nyie mbona mnanielewa afu mnakuwa bishi kwamba legacy ndio ameacha. Amekufa, ameshapotea. Kwa nini mng'ang'anie ni bora wa muda wote?
greatest of all time kwenye pop music.
Unajua kwa nini? Mimi naweza kusema lakini pia na kitu.
Huyo Tupac ni greatest of all time kwenye hip hop. Kwa hiyo greatest of all
Alafu
Huyo greatest of all time unaitwa wapi?
time.
Hamna greatest of all
Subiri,
Michael
Tupac kwamba ukisema all time kwamba Tupac mwaka jana amefanya vizuri wapi?
greatest.
sasa
Hata leo mziki wake ukipigwa huo wa miaka
Ah ah. Umeona hiyo, umeona ehe.
umeona huo ni mziki wa Tupac.
No, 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 no. Mimi nataka hiyo, umeona hiyo nani unaiweka kwamba eti unaweza ukajifanya kwamba Michael Jackson ni shabiki, ni mkali wa muda wote, lakini unamsikiza siku mpaka itokee moment kwamba oh, huyu mkali, oh alikuwa anaua.
No. Huyo ni Tupac, huyo ni Tupac.
Usikilize kila siku, usikize hata Michael.
Don't compare.
Wewe Mr.
Mimi angalia
Nice unasikiza kila siku, usikilizi kila
Kwa sababu sio mkali, hamna kitu cha mkali wa muda wote.
you see akiwa mkali
Mkali unakuwa mkali wa specific.
You hear something today, you hear it 2 years after, and then you get the same feeling that you got the first time you heard of.
Sikiza, ngoja nikupe mfano mrahisi, ngoja nikupe mfano mrahisi. Kuna mwanasiasa wa mkali wa muda wote.
Si, unaweza ukawa na
Ah, nakupa mfano. Yaani unataka mwenyewe uone logic inavyo make sense.
alafu unajua siasa na siasa huwezi fananisha siasa na muziki na entertainment.
Nataka uone logic. Why, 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 why?
Huwezi fananisha. Lakini tena the worst part,
Wewe unadhani kwa nini Nyerere? Unadhani kwa nini Nyerere?
ni tofauti
babe, the worst part ni kwamba Michael aliingia kote, aliingia kwenye siasa, aliingia kwenye hizi nini, yani
Mshaanza kufeli, mshaanza kufeli.
social.
alikuwa anagusa kote.
Swali langu hamjajibu. Naomba niende kama host sasa maana
No, we are giving you points. Hapana, tunakupa points on why. Yani tunakupa points on why swali lako linasimama.
mnanishambulia.
He is great all the time kwa sababu
All the time kivipi? Kabla Michael Jackson hajazaliwa walikuwepo kina Rakimu.
ona, sikiliza.
Eti Rakimu mwenyewe mtoto.
Ngoja nikuulize swali, Credo.
I mean like
Kwenye era ya Michael kwa kuna wasanii wangapi?
kulikuwa kuna kina Prince.
What were they doing?
Hmm?
What were they doing? Walikuwa wanafanya nini?
Wewe unadhani kwa nini Michael alikuwa anamhofia Prince?
Ah, ah, walikuwa wanafanya nini? Yaani usiniulize kwa nini
Yeye alikuwa
Eh?
walikuwa wanafanya nini?
pia watu wengine walikuwa
Kila mtu alikuwa anaimba, si ndio?
Ndio.
Kwa nini walikuwa hawaonekani? Yaani wewe ushawahi kujiuliza kwa nini they weren't listening at them?
Hmm? Yeah, that's the point ambayo nataka sasa niwaeleze kwa nini alikuwa ni great kwenye era ile pale.
He was anointed. He was a chosen.
Chosen by who?
By God, bro.
Sikiza, yule jamaa, sikiza, sikiza nikwambie, sikiza nikwambie, sikiza nikwambie Chelsea.
He is favored, jamaa. Wewe imagine sasa hivi dunia watu million.
Sikiza nikwambie Chelsea.
Listen, sitaki.
Nisikize basi nikwambie. No, sasa huu unakuwa sio kweli. Ipo hivi. Wewe sasa hivi ungekuwa labda umesainiwa under Wasafi. Umenipata? Yaani wewe ni Zuchu.
Ah, sifananisha nazo samahani.
Mfano, basi wewe ungekuwa Chelsea umesainiwa under Wasafi, alafu unamiliki nusu ya Wasafi.
Mimi ni dada yangu.
Licha ya hapo unamiliki media, licha ya hapo una hela, una push muziki unavyojisikia wewe, unamiliki na catalog za wasanii wengine. Probably kwa ungekuwa influential kwa kipindi hicho, lakini kumbuka the generation is passing. Hamna ma millennials sasa hivi washakuwa wazee, wana stress za maisha, wanafanya mambo yao. Kuna Gen Z sasa hivi nakwambia, kuna vijana ambao hawajui chochote kuhusiana na hicho unachokizungumza, wanasikiza Za Gen Z wenzao. How come unakuja eti unaniambia legacy ya mtu aliyoiacha mwaka 1900 unataka uwalazimishe watu ambao hawataki kuisikia? Yaani kwamba eti
Sasa kama wao hawataki kusikiliza, kuna wanaosikiliza.
Yes, sasa hiyo ndio point kuja Ah, nafikiri umenielewa vizuri, umenielewa vizuri sasa.
Sasa hawa wanaosikiliza ndio they are the ones making it.
Sasa hiyo ndio point ya kusema hamna great of all time kwa sababu kitu ambacho wewe kina make impact.
That doesn't make someone great actually, not listening to your
No, no, no. Sikiza.
Kwani sikiliza, wewe unataka hiyo
music. Au ngoja nikwambie, subiri nimuulize, ngoja
Kumbe unanielewa sasa, kumbe unanielewa. Ninachomaanisha ni hivi, sikiza. Mimi napenda kutolea mifano kwenye hip hop kwa sababu nasikiza hip hop.
subiri nikuulize, ngoja nikwambie kitu.
Standard. Yaani unataka greatest of all time ni kwamba kila mtu akubali kwamba
Ngoja au ngoja nimtoe kwenye ngoja.
Sikiza, sikiza. No, no, kuna fact hazipingiki. Mfano ngoja nikupe nitoe fact rahisi ambayo nafikiri utanielewa vizuri. Kwamba kwa sasa hivi Tanzania kuna mjadala unaendelea kwamba msanii gani wa hip hop ni mkali. Umenipata? Watu wengi ambao wanajiona wanajua hip hop wanakwepa kumtaja Young Lunya kama msanii bora mkali wa hip hop.
Sikiliza.
Lakini fact is zote zinamfavor Young Lunya.
What you make.
Kwani what is hip hop?
Tunaongelea basi, tuongelee rap music basi, tuseme rap.
Au ngoja, ngoja.
Watu wanasema kwamba sio msanii bora mkali, lakini fact zote zinambeba. Ana tuzo hizo za rap, anazo, ana tuzo za ana endorsement kali kuliko wengine, anaimba na ma legend.
Kuna kuonekana, kuna kuonekana. Credo. Kuna kibali mbele za macho ya watu.
Angekuwa sio mkali, mngempiga chini. Huo ni mfano nakupa.
Kuna kibali, kuna kibali pia.
Mimi naongelea fact. Sasa kumbe nyewe mnaongelea vibali. Mfano shabiki wa nyuma alioongelea naye, yeye nilikuwa ni huzuni zake kwa Michael Jackson, huruma yake.
Ah ah, you can't do something kama listen. Yeah, hiyo pia inagusa sana watu kwa sababu ngoja nikwambie, mtu sasa hivi akisema amfuatilie Michael atakuja kugundua Michael was grabbed out a lot.
Sasa uwezo kuwa bora wa muda wote. No.
Mtoto akimwangalia leo Michael Jackson
Michael alikuwa anasingiziwa. Hivyo ndo vitu vya kwanza ambavyo atakutana navyo kwanza, kwamba ni mtu ambaye alikuwa anasingiziwa kesi.
Mnasikia lakini ya. Yaani point yangu unajua nyie mbona mnajisaulisha sana?
Ah, mimi hapo namuongelea, ngoja nisikilize. Hapo mimi namuongelea yule ambaye umesema hisia, sijui
tunajisaulisha nini? Yaani sikiliza.
Saa ngapi sasa hivi? Saa 3 sije kanikuta hapa.
huzuni zake, sijui nini. Umeona?
Hii bado dakika 6, tuna dakika 6 tu.
Sawa, ngoja nikupe mfano mzuri.
Oh my God.
Tuje kwenye dunia ya fashion. Kuna designers hivi Marekani, but there is this guy anaitwa Alexander Wang.
Ndio.
Alifanya sijui mara tatu, sijui mara nne. That guy mwaka jana hajatoa nini? Mwaka huu? No, mwaka jana amefanya sijui outfit sijui ngapi. Lakini kuna nani yake moja ya mwaka juzi, I think, ndo inayotembea kuliko ni kazi unayofanya.
Tupo katikati hapo. Sio namaanishaje?
Yani ni kazi.
Kumtrend sio shida. Yaani ipo hivi, ipo hivi.
Sio kutrend, yani ni kile kitu ambacho alikileta, yani it was different from ambacho watu walitegemea.
Sasa kwa kipindi hicho, yani kwamba niambie sasa hivi, okay.
Hiyo ni mwaka jana, hiyo ni mwaka jana.
No, tuache kumuongelea huo mfano. Tunamwongelea Michael Jackson kwamba nini sasa hivi, nini kitu cha Michael Jackson sasa hivi watu wamekifanya.
Ndo mimi nakupa mfano. His works, kazi zake, kazi zake.
Sasa kwa sababu ipo.
Credo wewe ukifanya kazi nzuri, tutaacha kumsikiliza kila mtu, tutasikiliza kazi zako. So unaelewa?
Yaani kwa nini no, no, no.
And that will make you great for generations, and kwa sababu tutakuwa tunasema like, oh, kuna jamaa mmoja umeshasikiza podcast yake?
Sasa tukiongea hivi inakuwa sio kweli.
Oh, alikuwa anatoa podcast za maana.
Ngoja, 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 sikiza, sikiza.
Pastor ni nini?
No, no, sikiza, sikiza.
Yeah, ukisikiliza anaongea ukweli. Afu ndo mtu wa kwanza Tanzania kuchimba vitu vya ndani.
Hiyo sio shida.
Si unaelewa?
Sisi tunaongelea great of mfano sasa hivi useme.
That is what is making Michael great. Yeye alikuwa haogopi.
Ah, kubishana na wanawake huwezi ukashinda.
Ah, wewe.
All time nini? Yaani
Yaani
No, no, nisikize basi. Sasa mbona mimi hamnisikilizi, mnanishambulia?
sawa, sawa, tupe list yako ya great of all time.
Hamna mimi point yangu ni hakuna great.
mimi alinitajia Bad Bunny, akanitajia Drake.
No. No, no.
Who the hell was Drake, bro?
Nisikize basi, nisikize basi. Ah, unaharibu maneno yangu. Ipo hivi.
Okay.
Hakuna greatest of all time. Ila unaweza ukawa great wa era fulani, labda miaka 10. Sana sana duration inaweza ikawa decade moja.
Sasa swali, ngoja nikwambie Credo.
Yule sio
Inaweza ikawa 20 maybe au hata 30.
yule
Kwa haiwezi kuwa 30. Haya, yeye mwenyewe ameishi miaka 40.
Credo. Sasa sikiliza.
Mfano sikiza. Kuanzia mwaka 2020 mpaka kufikia sasa hivi, Bad Bunny anafanya vizuri kuliko msanii wote duniani.
Sikiliza. A simple question I'm asking you. A simple question I'm asking you.
Ehe.
Umesema Michael Sang sijui amekaa kwenye industry kwa muda gani?
Miaka 50, amekufa miaka 50.
His era is imepita, era yake imepita.
Eh, na sio kwamba na sio kwenye hiyo miaka yote 50 alikuwa yuko kwenye peak.
Then why?
Palikuwa ni hizo run, alikuwepo kwa sababu hadi alivyokufa na alivyokufa pale akapeak zaidi kutokana na kwamba umekufa.
But he was on the zigzag, right? On the ups and down.
Nitakupa mifano ambayo inabeba hoja yangu.
Unajua ni nyimbo.
Nakupa, nisikize, nipe muda wa kuongea. Nakupa mifano ambayo inabeba hoja yangu. Unamjua XXXTentacion?
Exactly, I know that, yeah.
Unamjua Juice WRLD?
Yes, I know them.
Wale pale sasa hivi ukitaka album ambayo imesikilizwa zaidi duniani, namba moja, namba mbili. Namba moja ni XXXTentacion na albamu yake ya Question Mark.
And do you know why?
Namba mbili, kwa sababu amekufa, ila ukisema eti usikilize hivi ngoma tu ngoma.
Unajua kwa nini Hapana, ngoja
Wote hapa kwa XX kipindi alivyokuwa hai alikuwa ana impact hiyo ambayo
ni achana na
Alikuwa ana.
Michael Jackson alivyokuwa hai alikuwa ana impact, alikuwa hana impact kubwa.
impact hiyo. Achana na impact.
Michael Jackson amekufa
Achana na swala la impact.
Point yangu nafikiri, point yangu umeelewa
au bado?
No, listen.
nafikiri. Point yangu eh?
Yeah, he was doing things ambazo yeye alikuwa hafanyi kwa ajili ya leo, yeye alikuwa anafanya kwa ajili ya kesho na kesho kutwa.
The same to mashabiki wa XX watakavyokuambia, kwa sababu alikuwa anaongea mambo ya depression.
And sasa ndo nakwambia hivi, it's what you are portraying kwenye kazi zako. Unajua expectation why mimi naweza nikamwongea, mimi yule kaka nimemjua Kwa sababu ya he was talking about
Mimi mwenyewe nimemjua baada ya kufariki, mimi
Ah, wewe
spiritual stuff.
nimemjua baada
umemjua baada ya kufariki, lakini alikuwa anaongea mambo ambayo ni ya kusaidia watu spiritual.
Spiritually.
Umenipata?
Yeah. Sasa si unaona?
Ila lakini sio kesi. Mi point yangu, nisikize basi.
Anaongea vitu vya maana. Mimi leo uniweke chini, subiri niongee.
Nisikize basi nitetee hoja zangu.
Nikae chini nianze ku brag around.
Naye. Ukikaa huko unapotea kwenye frame.
We found a love in the hardest place. We found a love, bro.
Sikiza, sikiza, sikiza.
No.
Huyo ni XX na Juice, lakini kumbuka kuna msanii anaitwa Nipsey Hussle. Alivyokufa ndo akashinda Grammy. So nataka nikupe kwanza nguvu ya mtu.
Michael na uhai wake alishinda Grammy 10 kwa siku mmoja.
Nataka nikupe Yeah, nataka nikupe, nisikize basi.
Who did it?
Ah. Nataka nikupe nguvu.
ya alikuwa anaongelea pointi ya tuzo.
Eh.
Nataka nikupe pointi ya mtu akifa. Umenipata?
No, Michael was nailing it. Michael was and will forever be
Kaka kwenye kila
Kafanyaje? Kafanyaje?
nailed.
kwenye kila engo, hadi mtoto wake ambaye
No, huyo anaongea kama ushabiki bwana. Mimi sipendi mambo ya hivyo. Mimi naongea mambo serious.
Siongei kama ushabiki. No, we are talking facts.
Eh?
ulitaka shabiki ndo aje?
Eh?
Ulitaka shabiki
Yaani nilitaka sasa asikilize fact, yeye wewe anafanya ubishani.
Ah, achana na kutaka shabiki ndo aje.
Mimi sitaki kufanya ubishani, nataka tufanye, unipe fact, nipe fact.
Achana na swala kutaka shabiki. I'm talking facts.
Nipe fact.
Wewe unasema sijui nani alishinda Grammy baada ya kufa.
Eh, fact ipi?
Michael won Grammys.
Oa, kiongozi.
Yaani alikuwa anashinda Grammy.
Yaani hapo sasa umeelewa point hapo ni ipi? Oa vipi? Ah, unanipa buku?
Eh, mwanangu kama na iPhone mwanangu nataka niondoke mwanangu.
Tatizo kweli hataki kukubali. Yaani tatizo kweli hataki
No, so sitaki kukubali. Yaani toa fact, toa fact. Hii hapa mwanangu.
Tatizo kweli anataka kupingana na
Shingapi?
Kama una iPhone.
ukweli.
Siwezi kuwa na 4,000.
Kweli anataka kupingana na uhalisia wa mambo.
4,000.
ningekuwa nayo, nimetoka hapa kusema wewe buku hata una.
Ah, sina buku nne mwanangu.
Atakupa kesho au?
Nipe.
Basi ndakupa.
Kwani nani anamdai mwenzake?
Mbona ndai buku afu mimi hapa yani nilikuwa sitaki kuondoka bila kukupa mwanangu.
Nipe kesho. Nipe kesho. Nipe kesho.
Kesho au vipi?
Eh. Nisikize basi point yangu ya msingi.
Yani Credo, let me tell you something. You have, yani kuna muda you just have to, no, mimi mbona
No, sasa yani wewe ongee point, ongea point zako ni zipi?
Za kwake
Vimoji njoo ongee point, njoo ongee point.
ngoja ni tatizo lako wewe, yani unachotaka ni ku argue on why he is still the greatest.
Ah. Eh. Nataka nikupe mfano mirahisi.
Yani swali ni unatakiwa, yani hilo swali ndo jibu, hilo swali ndo jibu lako.
Yes. Yani hiyo ndo point, hiyo ndo point. Kumbe unaelewa swali alafu unalikwepa.
Yani hilo swali ndo jibu.
Wewe unaelewa swali alafu unalikwepa kwa nini? Ipo hivi.
Kwa sababu he is great. That is why he is the greatest of all time.
Yaani society na ile kwamba eti kwamba ehe.
Kwa nini umefeli? Kwa sababu nimefeli. Umeona?
Umeona sasa hiyo?
You see,
Ambao swali la greatest la mtu kuwa mkubwa alitakiwi kuwepo kwa sababu eti tu ipo kuna causes, mfano.
but because no, nimekupa causes, Credo, umezikataa.
sasa tumeshakupa,
Ipi?
I told you his performance.
Ambao performance hizo hata Drake anafanya, hadi nani huko Mulamwah anafanya.
Anafanya nini? Anafanya nini?
Kendrick Lamar afanye mfano.
Ngoja nikwambie, umeona, subiri nikupe points. Wakati wao wanafanya with the development of science, sijui na teknolojia, sijui na nini nini nini.
Hiyo wakati ndo naitakaga hiyo, hiyo wakati mimi ndo naitakaga.
Michael mambo yake alikuwa anafanya, hakuna technology. There
Nimekupa mfano mzuri.
lakini mpaka leo kuna teknolojia na bado watu wana they could still
was no big, lakini mpaka leo siku hizi kuna wasanii wakifuatwa na mashabiki on stage.
Sasa sikiza, wewe ukiongea hapo tunaharibu sauti.
Nisikilize, ngoja ni wewe tulia niongee.
Sikiza. Nampa muda wa kumsikiliza, namsikiliza, nakula dakika zangu.
Kuna wasanii sasa hivi wakifuatwa na mashabiki zao on stage, it's a problem. Michael, yani ni kama mwanae. Michael alikuwa anakaa chini.
Uongo, uongo, uongo.
Ha, eti uongo.
Hiyo ni kwenye baadhi ya moment, sio moment zote, mashabiki sio watakuua.
Michael, no, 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 no. Whenever a fan anavyofanikiwa kuruka akapanda pale juu, he will get a, if it's a hug, if it's what.
Ambazo mambo kama hayo ameshafanya Playboi Carti, wasanii kibao wanafanya.
Nani? Siku hizi wanafanya, tunataka reason, siku hizi wanafanya hivyo. Oh, tuna for our safety, wanajifanya our safety.
Wanafanya ndio, wanafanya.
Whatever the hell.
Nisikize sasa. Wanafanya wengi tu, nisikize sasa point.
Sikiliza. No, you said you're letting me talk.
Nisikize point. Sasa mbona mimi unisikilizi?
Kwa sababu nilikusikiliza afu
Jamani,
Huku nisikiliza ulikuwa unashambulia.
sikuelewi. Credo
Playboi Carti ni wa zamani kabla ya Michael Jackson au?
Cheke sana ile swali kule linalo raise. Ninachomaanisha ni hivi, anachokifanya Michael Jackson ambacho mnasema ni bora wa muda wote. Kuna watu kibao na wengine mpaka watoto kina Playboy ni watoto kabisa, wanafanya kama yeye. Alafu sasa kwa nini mseme ni bora wa muda wote?
Kwa sababu alikuwa anafanya kwa upekee.
Manake yeye ndo ameimpact.
Yeye yani he's the father.
Hamna kitu kipya duniani, kumbuka.
Na ndio maana anaitwa the king of pop.
Greatest of all time is about impact, jamani.
Basi ngoja nimpe a simple. Katafute kwa nini Michael Jackson is named as the king of pop. Maybe that will be your answer.
Kwani simgugo hapo maana ya greatest of all time ni nini?
Mimi siwezi kubishana mtumishi.
Hiyo kitu hakipo. Mimi point yangu ni kwamba hamnaga bora wa muda wote.
Akipo kinini? Ngoja tuulize.
Wewe unakuwaje bora wa muda wote?
Why is Michael described or called?
Sasa unauliza ChatGPT tena?
No. Sasa tutauliza, ngoja tu Google.
No.
Wewe subiri.
Yaani no, nisikize basi.
Ngoja tu Google. Tuna Google.
Unaona anavyobisha?
No, ChatGPT.
Yaani anajua kabisa
Tunaingia Google, tunaingia Google.
Jamani tumemaliza huu mjadala hauwezi ukaisha.
mjadala.
Upumbavu tu tunafanya hapa.
No, Credo, no.
Fact uliona za kunipa. Unataka sikiza.
Unazingua. Nimekupa kila kitu Credo, uko unapiga. Kila nikikupa unaenda hivi.
Tajiri wangu hapa anakuja.
Nikikupa unapandishia, unabisha kwa staili hii.
Tajiri wangu hapa anakuja.
Credo, wewe fact kwako lazima iwe namba. Hiyo ndio hicho kitu ambacho nimerealize. Kwamba wewe fact zako zinatakiwa iwe
Sina maana hiyo. Sio namba. Yaani nimewapa nafasi ya kunipa fact hata moja.
Sales.
Hamjatoa fact.
fact yetu impact ya Michael Jackson, he has been impactful from generation to generation.
Impact unaipima.
Is it not a fact?
Tena nini? Impact inapimwaje?
Tumuulize.